Wengine zaidi ya punda 200 na mbwa 50 wamepewa chanjo dhidi ya kichaa cha mbwa katika vijiji vya Masala, Kobong na Nyabera katika kaunti ya Siaya. Ni shughuli iliyoendeshwa na maafisa katika idara ya kilimo, mifugo na uchumi wa majini katika kaunti ya Siaya kwa ushirikiano na kaunti ya Kisumu. Lengo kuu ni kuzuia maambukizi ya ugonjwa hatari unaoathiri wanyama na binadamu. Wakazi wa maeneo hayo pia wameelimishwa kuhusu utunzaji bora wa punda ikiwemo lishe na mazingira safi. Afisa katika idara ya kilimo na mifugo katika kaunti ya Siaya, Dan Ojode, anasema kuwa chanjo hii ni hatua muhimu ya kulinda afya ya mifugo ambao ni nguzo ya maisha mashambani na kuhimiza wakazi kuwajibika kwa kufuata ushauri wa wataalam ili kuhakikisha ustawi wa mifugo na usalama wa watu wa Siaya. Ni shughuli ambayo imefadhiliwa na shirika la kukabili umaskini la Stipa.
Today's activities was sponsored by STIPA, and we've received resources like vaccines and also facilitates our staffs. So that is a team of vets. So we have to say thank you to STIPA for collaborating with the department to ensure that the spread of rabies is reduced in the sub-county.
Whenever a donkey is working, there are some measures that we normally encourage the community members to look at. For example, when a donkey is carrying a luggage, we've trained the community members or the groups that we are working with on how to make the best harnesses, of which even if a donkey carries a luggage, there won't be bruises on the back. Then we also look at the type of rope that the farmer is using to tether the donkey. So we've trained the communities on how to make these ropes so that they do not cause bruises on the donkeys.
We have had this kind of vaccination now 2 times, and they also taught us many things as far as keeping donkeys is concerned.